Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika khairi ambayo waweza kufanya Ramadhani hii na ukaendelea nayo mpaka kufa kwako ni kumwiga muadhin anapoita adhana na kusema namna anavyosema, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, idha adhana almuadhin faqulu mithla ma yaqul, anapoadhini yule mwenye kuadhini basi semeni namna anavyosema na mumwige. Yani akisema Allahu akbar na nyinyi pia museme Allahu akbar, utamwiga vile vile, isipokuwa atakaposema hayya ala sala, hapo utasema la haula wala quwwata illa billah. Atakaposema hayya ala alfalah, utasema la haula wala quwwata illa billah. Ama katika adhana yote utamwiga na kusema namna anavyosema. Kisha baada ya adhana, hapo kwa hapo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara thumma sallu llaha li alwasila. Baada ya adhana na kumwiga muadhin anavyosema, basi baada ya hapo moja kwa moja wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu alayhi. Baada ya hapo utakuwa ni mwenye kumwombea alwasila kwa dua iliyokuja, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammad alwasilata walfadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Mwenye kufata sunna hizi tatu akasema namna anavyosema muadhin, kisha baada ya hapo akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo akamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam alwasila, basi ajue ya kwamba atapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na kujalie wewe tupate shafaa yake. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.